Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mume wangu, umeshindaje?
Mm. Safi, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Haya, mimi nipo chumbani.
Na nimekuja na rafiki yako.
Eh.
Unamwona alivyojistiri vizuri sasa. Ila wewe hutaki kujistiri kama anavyojistiri yeye. Karibu sana. Habari?
Ah, mume wangu, kama unavyojua nanili Waislamu wengi sasa hivi tunajua wako kwenye mfungo.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke kumpa mwanaume ambao sio mume wake mkono sio vizuri.
Basi sawa, karibu bwana. Karibu sana.
Ah. Wewe naye vipi? Eh? Yaani hujaona watu tu ushajileta leta. Una matatizo gani wewe?
Alafu
Boss, karibu maji. Muone vile. Kwani wakati sisi hatupo ulishindwa kumletea maji? Em, toka hapa.
mke wangu, usio unakaripia wafanyikazi namna hiyo.
Ah, anaboa bana. Kwani muda wote alikuwa wapi kukuletea maji?
Basi acha hiyo tabia, tunaonekana tuna roho mbaya.
Okay, sawa. Basi mimi nipo chumbani maana kuna vitu vya kike tunataka tufanye fanye huko.
Basi sawa, mimi niko hapa.
Haya.
Karibu sana. Kwani haongeagi? Eh, huyu mwana
Anaonekana mume wako ni bora sana.
Mimi si nilikwambia hii mbinu nzuri. Unaelewa? Kwa hawezi kuelewa chochote.
Unajua mimi nilikuwa nahofia.
Ah, wala hata usihofu. Wewe limwili tu lipo lipo tu hata halina lolote.
Kwa kumbe tulikuwa tunafanya kila siku yani. Nikikumisi unaniita tunaingia kama kawaida urafiki.
Mtu achane na maneno bana, mfanye unipe show basi. Unajua nimekumisi.
Ila kweli nyumba ya watu hii nisije kachelewa nijikute kama nimejimilikisha. Itanilamba. Sasa mbona anagonga tena mlango?
Mume wangu.
njoo mara moja.
Mume wangu bana, nini na wewe? Kuna kitu namalizia nakuja.
Naomba uje mara moja basi.
Mume wangu, lakini si nimekwambia ni kuna kitu tumekuja kufanya huku cha kazi. Basi nisubirie kidogo. Kila huyu
Au nenda kamsikilize. Lakini hakikisha asiingie ndani.
hawezi kuingia ndani.
Unamudu.
Eh. Nini mume wangu?
Kwani wewe na huyo rafiki yako mna shughuli gani huko ndani?
Mume wangu. Ah, mambo ya kike. Kwa hiyo kile kitu nataka ukijue.
Mimi na wewe ni mwili mmoja. Sasa kwa nini sijue? Na huko ni chumbani kwangu.
Bana na wewe hebu acha kunichanganya msaidie.
Winnie. Winnie.
Mume wangu na nini wewe?
Nitaingia huko huko ndani na huyo rafiki yako hapo. Winnie.
Basi nakuja. Subiria kidogo, ngoja jistiri.
Usifanye nikabomoa mlango nikaingia huko ndani. Haya.
Eh. Rafiki yangu. Tuonana basi baadaye, maana wanaume wenyewe hawa siku hizi yani sijui hata. Wewe nenda tu, tutaonana baadaye, siwezi hata kukusindikiza. Nini tena? Mlango. Sasa umefunga mlango wa nini?
Kwa hiyo
Funguo iko wapi?
unaonekana wewe ni mbobezi sana wa haya mambo, si ndio?
Mambo gani tena?
Kwa hiyo hata siku ile ulipokuja na rafiki yako hapa akiwa amevaa hivi, kuna kitu ulinichezea.
Mimi sijakuelewa bado, unamaanisha nini?
Utanielewa. Leo utanielewa. Hii michezo yako unaoicheza Ni michezo ya kitoto sana, ila nitakuonesha ukubwa wake leo,
Mungu, hebu nyoosha maelezo basi. Una matatizo gani? Mfungulie mtoto wa watu aondoke.
au sio? Mwana, njoo mwana,
Anaenda gani?
nisikilize kitu kimoja tena, nisikilize kwa makini sana, na naomba kila ninachokwambia ukifanye. Mtoe nikabu hiyo.
Mungu, kwani hukusikia mwanzo nilivyokuambia? Huyu ni mtoto wa Kiislamu, eh? Haruhusiwi kuonekana na mwanaume mwingine ambaye sio mume wake au ndugu yake.
Ah, basi kama ni mtoto wa Kiislamu,
Mungu, usimshike mtoto wa watu.
nimekwambia usiniguse. Tulia kama ulivyo, unanifahamu vizuri, hatufanyi maigizo hapa. Mtoto wa Kiislamu,
Blaza, samahani.
niangalie huku. Huyu mtoto wa Kiislamu, si ndio? Unanichukuliaje mimi?
Mume wangu ni shetani tu, naomba nisamehe.
Sawa, vizuri. Sasa mimi mke wangu sina mkono wa kukupiga wewe. Hata nyumbani kwetu sijafundishwa namna ya kupiga mwanamke. Blaza, sitakufanya kitu chochote kile kwa sababu hata dini haituruhusu kulipisha visasi. Hatulipizi kabisa visasi.
Umesamehe mume wangu?
Nimekusamehe na hata kukupiga sitokupiga. Njoo, naomba uende ndani kachukue begi la huyo, afu njoo nalo hapa.
Ah, mume wangu, naomba nisamehe. Sitarudia tena, haki ya Mungu tena, naomba nisamehe mume wangu.
Mbona mimi nimesha kusamehe mke wangu?
Nisamehe. Nisamehe mume wangu. Sasa umempima begi langu.
Sikiliza, mimi Jordan mpumbavu, mjinga, mimi nimekusamehe.
Mume wangu, haki ya Mungu sitarudia tena, naomba nisamehe. Please, please mume wangu nakuomba please.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, nimekusamehe.
Naomba nisamehe.
Sasa nisikiliza, ili begi ubebe na huyo malaya mwenzako.
Ah, blaza, mimi sina hela ya kumlisha. Blaza, mimi mwenyewe naishi kwa wazazi. Blaza, naomba samahani. Huyu ni mke wako tu. Samehe saba mara sabini.
Alafu mwana huyu alikuwa mfanyakazi wako ndo ambaye kaokoa maisha yangu na ndo ambaye kajua kila kinachoendelea na
Wewe kumbe mnafiki hivyo eh? Eh? Unajifanya mwema mwenyewe.
ndo mtu ambaye
Mume wangu nisamehe. Mume wangu nisamehe, haki ya Mungu nakuambia.
kanifunga.
Sitarudia tena, naomba nisamehe.
Sasa basi, kuanzia leo wewe sio mke wangu tena,
No. So umesema lakini umenisamehe.
ila mwana ambaye ndo alikuwa mfanyakazi wetu ndani atageuka kuwa mke wangu mimi na ataishi ndani milele na sio mfanyakazi tena.
Mume wangu lakini naomba nisamehe. Please nakuomba mume wangu, nakuomba.
Blaza, namlisha nini mimi huyu?
Nisamehe mume wangu. Mume wangu lakini.
Wewe mwana, bila shaka ushaelewa nilichosema. Wewe utakuwa mke wangu ndani, umeelewa? Asante pia.